Amina.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imana ibampezagire.
Mungu awabariki.
Yesu ngo aratembera i Kaperinawumu,
Yesu akatembea sehemu ya Kapernaumu, halafu akashuka Naini,
hama ngo amanuka i Nayini, aca ahura n'umupfasoni, umugore w'umupfakazi yabuze umwana we w'ikinege,
akakutana na mwanamke aliyekuwa mjane, alikuwa amefiwa na mtoto wake pekee, alikuwa amelia na amechoka, akakosa mtu wa kumfariji.
yarize, yasaraye, arabura umuhoza. Ariko uwo munsi Yesu avuye i Kaperinawumu akinjira aho hantu, aramubwira ati: "Ntacurira, ntacurira."
Lakini siku hiyo hapo Kapernaumu akaingia hapo, akamwambia hivi, acha kulia, acha kulia.
Avuye i Kaperinawumu yinjira i Nayini.
Kutoka Kapernaumu akaingia Naini.
Ntaho ngiye kwigisha,
Sio hapo nakwenda kufundisha, lakini chukua Biblia yako uangalie kitabu cha Mariko,
ariko kugura Bibiliya yawe turabe Mariko 2, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko,
habari njema kama ilivyoandikwa na Mariko sura ya 2,
igice cya 2, turasoma kuva ku murongo wa mbere.
tutaanzia mstari wa kwanza.
Reka dusome.
Ngoja tusome.
Yesu akiza ikimuga. Hashize iminsi asubira i Kaperinawumu, bimenyekana ko ari mu nzu. Bakoraniraho benshi, ntibakwigwa mu nzu, eka n'imbere y'umuryango hose, ababwira ijambo ry'Imana. Haza abazanye ikimuga bagiteruye ari bane. Babuze ingene bamushikira kubw'ishengero, basambura inzu hejuru yahatumbereye. Bahejeje kuhatobora, bururukizamo inderuzo ijyanyemwo ico kimuga. Yesu abonye ukwizera kwabo, abwira ico kimuga ati: "Mwana wanje, ibyaha byawe urabihariwe." Ariko hariho abanyabwenge b'ivyanditswe bamwe bicayeho, biburanya mu mitima bati: "Niki gitumye uyu avuga atyo? Ararogose. Ninde ashobora guharira ibyaha atari umwe, niwe Mana?" Yesu amenye mu mitima wiwe yuko biburanya muri bo batyo, aca arababaza ati: "Niki gitumye mwiburanya ibyo mu mitima yanyu? Icyoroshe ni ikihe? Ni ukubarira ikimuga nti: 'Urahariwe ibyaha byawe,' canke ni ukukibarira nti: 'Vyuka wikorere inderuzo yawe ugende'?" Amen. Urashobora kubandanya gusoma
Unaweza ukaendelea na kusoma ili ujue zaidi yaliyoendelea,
kugira umenye ivyakurikiye, ariko ijambo ngomba kutuvugana kuno munsi
lakini neno nataka nikwambie kwa siku ya leo ni hii, inasema kwamba hata kama milango inaonekana kama vile imefungwa, unaweza kuingia.
ni iri rivuga ngo naho imiryango iboneka nk'iyugaye, urashobora kwinjira. Haleluya!
Amen.
Nubwo imiryango iboneka nk'iyugaye,
Pamoja na kwamba milango inaonekana kama vile imefungwa, unaweza kuingia.
urashobora kwinjira. Nubwo umenga abantu bakuzibiye,
Pamoja na kwamba umezuiliwa na watu, unaweza kufikiria.
urashobora gushikirwa. Nubwo lisite ari ndende,
Pamoja na kwamba mlolongo ni mrefu, unaweza ukafikiriwa.
urashobora gushikirwa. Nubwo umenga hari ibintu bizibiye, vyotuma umenga ntiwishurwa, ariko haracyari umuryango.
Pamoja na kwamba kuna vizuizi na unaona kwamba hujibiwi, lakini bado mlango upo.
Haleluya, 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 haleluya!
Amen. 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 Amen.
Bibiliya itubwira ngo
Biblia inatuambia hivi,
aramanuka i Kaperinawumu,
akashuka Kapernaumu, na baada ya kufika watu wa hapo wakajua kwamba Yesu yu ndani nyumba.
ahashitse ngo abaho baramenya ko ari mu nzu. Babimenye gute? Kuki bakurikiranye baramenya ko yinjiye mu icyo gisagara?
Walijuaje? Kama wamefuatilia watu wa mji huo,
Navuze ni documentation y'abantu bamukeneye iramenya ko ari hari.
wapelelezi wa watu waliokuwa wakimhitaji wakajua kwamba yupo.
Abamukeneye bashaka kuvugana nawe, bafite icyo bavugana nawe, abafite ibibazo barakurikirana inkuru, baramenya ko yinjiye mu icyo gisagara kandi ko ari mu nzu,
Waliokuwa wakimhitaji wakitaka kuongea naye, na wenye matatizo wakafuatilia habari, wakaenda katika mji huo na wakajua kwamba yuko ndani ya nyumba, kwa sababu wamefuatilia.
kuko bakurikiranye. Natwe uno munsi twamenye neza ko hano ko ariho byose bironkeka.
Nasi leo tumejua vizuri kwamba hapa yote yapo na yanapatikana, kwamba Mungu wetu yu hai, Mungu wetu anatastahili sifa.
Twabimenye ko Imana yacu ari nzima, twamenye ko Imana yacu y'amashimwe, twamenye ko
Tumejua kwamba kwa matatizo yetu ni Mungu, na wao walikuwa wamefuatilia,
tubabwira ibibazo byacu atari Imana. Nabo bari bakurikiranye, bari Hari umugabo yari agwaye,
Alikuwepo mtu mmoja wa kupoza, waliyepoza,
amugaye, yari agwaye paralysé. Abantu bane ngo baramuterura, bamutwara aho Yesu ari.
watu wanne wakampandisha, wakampeleka Yesu alipo, wakajua Yesu alipo, wakajua kwamba yuko ndani ya nyumba.
Bamenya aho Yesu ari, bamenya ko ari mu nzu. Noneho batera intambwe yo kugenda kumurondera.
Sasa wakapiga hatua na kwenda kumtafuta.
Bibiliya itubwira ngo bashitseho basanga hari abantu benshi
Biblia inatuambia kwamba kufika hapo wakakuta umati wa watu wamezuia hata milango, wakiwa wamezuia hata milango, hakupata hata sehemu ya kupita.
bazibiye n'imiryango, bazibiye n'imiryango, ntiyaronka n'ahaca. Umwanditsi umwe niwe yavuze ngo
Mwandishi mmoja ndiye anasema hivi, usiangazie macho yako tu kwenye milango inayojifunga,
ntugumize amaso ku miryango iriko iriyugara, ahubwo raba aho hampande hari n'imiryango iriko iriyugurura.
bali uangalie pembeni, kuna milango mingine inajifungua.
Haleluya! Hari n'imiryango iriko iriyugurura.
Amen. Kuna milango mingine inajifungua.
Ubonye ahugaye hari undi muryango, uwo ni Yesu.
Ukiona pamefungwa, kuna mlango mwingine, huyo ni Yesu.
Bibiliya itubwira ngo hamwe n'ibitugerageza ngo Imana iducira icyanzo.
Biblia inatuambia hivi, pamoja na majaribu, Mungu hutupatia njia.
Hari icyanzo nubwo wowe wugaranywe, hari umuryango wo gusohoka urahari.
Kuna njia, hata kama mmefungwa, kuna mlango wa kutokea.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Naho imiryango iboneka nk'iri kwiyugara,
Pamoja na kwa milango inaonekana kama inajifunga, kuna mlango wa kuingilia.
hari umuryango wo kwinjira. Aba nabo batera intambwe bagenda kuraba Yesu, bagenda bamugana kuko bafite ibibazo, baterura umuntu wabo.
Na hawa nao wakapiga hatua, wakaenda kumwona Yesu, wakaenda wakimfuata wakiwa na matatizo, wakanyanyua mtu wao.
Ibyago ntibisiga ibindi.
Majaribu hayaachi mengine.
Bashitseho basanga ngo abantu ni benshi, barabazibiye, ngo bazibiye mu muryango, ntibaronka aho baca.
Walipofika wakakuta watu ni wengi, wamewazuia, wakazuia mlango, wakakosa sehemu ya kupita.
Iyumvire nawe, imiryango irugaye, ariko naho iboneka nk'iyugaye, hari undi muryango.
Fikiria na wewe, milango imefungwa, lakini pamoja na kwamba imefungwa, kuna mlango mwingine.
Haleluya, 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 haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Bibiliya itubwira ngo bigira inama, baduga hejuru,
Biblia inatuambia hivi, wakawaza, wakajadili, wakapanda juu, wakatoboa, wakapita kwenye dari.
baratora, batobora igisenge. Ako hari ijambo ngomba ko mwumva
Kuna neno nataka mtambue,
kugira ngo ntibagire ikibazo,
ili wasiwe na tatizo, ili wasikosee.
kugira ngo ntibahushe. Bibiliya ivuga ngo batobora ahatumberanye n'aho Yesu ari.
Biblia inasema wakatoboa pale pale Yesu alipo,
Haleluya! Batobora aho Yesu ari, aho Yesu atumbereye, aho Yesu ari niho dukwiye kugenda.
wakatoboa pale pale Yesu alipo, alipo Yesu, Yesu alipo, hapo ndipo nataka nizungumzie.
Haleluya!
Amen.
Aho Yesu ari, aho Yesu avugwa atabutajya, aho Yesu ariko arakorera, aho Yesu ari atari ahandi.
Yesu alipo, hapo Yesu anapotamkwa, Yesu anapotumikia, hapo alipo, sio sehemu nyingine.
Ntibatoborera ahandi.
Hawakutobolea sehemu nyingine.
Bibiliya itubwira ngo bamaze gutobora igisenge, bamanura interuzo y'umurwayi wabo,
Biblia inatuambia hivi, baada ya kutoboa dari, wakashusha wakashusha godoro la mgonjwa wao, wakashushia pale pale Yesu alipo.
imanukira aho Yesu ari. Haleluya!
Amen.
Aho Yesu ari.
Yesu alipo.
Ndagomba ko kuri uno murango udatoborera ahandi,
Nataka hivi kwa mchana huu usitobolee sehemu nyingine, lakini utobolee pale Yesu alipo, ufike Yesu alipo, halafu umwambie shida yako.
ariko utoborera aho Yesu ari, utumbere aho Yesu ari, hanyuma umubwire ikibazo cyawe. Haleluya!
Amen.
Naho imiryango yoboneka nk'iyugaye,
Hata kama milango itakuwa imefungwa, unaingia.
urinjira. Haleluya!
Amen.
Urashikirwa.
Utafikiwa.
Ijambo ry'Imana riratubwira ngo
Neno la Mungu linatuambia hivi,
ku nkuru ya Barutimayo,
huyu Bartimayo,
ngo Yesu aca mu gisagara arimwo,
Yesu akapita katika mji aliyekuwemo.
ngo akihashika Barutimayo aramenya ko Yesu yahashitse,
Alipopafika pale, Bartimayo akajua kwamba Bwana Yesu amefika, akajua kwamba Bwana Yesu ameingia katika mji huo.
aramenya ko Yesu yinjiye mu icyo gisagara. Barutimayo yari umuntu ngo asegerereza, yari impumyi isegerereza,
Bartimayo alikuwa mtu wa kuombaomba, alikuwa kipofu wa kuombaomba, lakini
ariko aramenya ibibazo bisumba ibindi,
akajua tatizo la kuzidi maswali yote, akajua swali tatizo zito kuliko yote, akajua
aramenya ikibazo kiremereye gusumba ibindi, aramenya aho ibibazo byiwe byose.
Bartimayo aramenya neza ati nimba ndiko ndasegerereza ni kubera ko nahumye.
Bartimayo akatambua vema, kama niko naombaomba ni kwa sababu mimi ni kipofu.
Ikibazo cyiwe ni kwari ugusegerereza cyangwa ubukene,
Tatizo lake haikuwa umasikini au kuombaomba, lakini tatizo lake ilikuwa ni kupofuka.
ariko ikibazo bwari ubuhumyi. Atera intambwe,
Akapiga hatua,
yumvise Yesu yinjiye mu gisagara,
amesikia Bwana Yesu ameingia mjini,
ariko nubwo yateye intambwe
lakini alipopiga hatua akakuta milango imefungwa.
asanga imiryango irugaye. Yari yugaye gute?
Ilikuwa imefungwa vipi?
Bibiliya itubwira ngo Bartimayo cyangwa kwikomera induru ati: "Yesu mwana wa Dawudi, Yesu mwana wa Dawudi."
Biblia inakwambia kwamba Bartimayo alipokuwa akilalamika akasema, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi.
Bamwugarirako,
Wakamzuia, wakamzuia, milango ikajifunga.
bamugarirako, imiryango iriyugara. Baramubwira ati: "Ziba, numa, hora."
Wakamwambia funga kinywa, wakamwambia funga, funga kinywa, milango ikajifunga.
Imiryango barayugara. Erega imiryango uko iba yari yugaye,
Sikia, milango ilikuwa imejifungwa.
ubwa mbere na mbere ho yarashoboye gutambuka ngo amenye ahatumbera Yesu ari, kuko ntiyabona.
Kwanza alikuwa anaweza kutembea, ajue wapi aelekee penye Yesu yupo, kwa sababu alikuwa haoni.
Nta muryango wundi yari afise uretse kuduza ijwi.
Hapakuwepo mlango mwingine isipokuwa kupaza sauti.
Nta wundi muryango yari afise uretse kuvuga ngo bamwumve, ko ntiyashobora gutambuka, ntiyabona ahaja.
Hakuwa na mlango mwingine pasipo kutamka ili watu wamsikie. Hakuweza kutembea na kwenda kwa sababu alikuwa kipofu.
Atanga gukoma induru avuga ati: "Yesu mwana wa Dawudi, woba wumva aho ndi?"
Akaanza kulalamika akipiga kelele, Yesu mwana wa Daudi, unisikie nilipo.
Baravuga ati: "Numa."
Wakasema funga kinywa, milango yake ikafungwa.
Umuryango wiwe urugawe. Ariko biritubwira ngo ntiyanuma, ntiyanuma, ahubwo arongera arabandanya avuga ati: "Yesu mwana wa Dawudi, ungirire ubuntu."
Lakini Biblia inatuambia hakunyamaza, akaongeza sauti, akaendelea akitamka akisema, Yesu mwana wa Daudi nirehemu.
Yesu aramwumva, umuryango uruguruka, kuko yabandanije avuga.
Bwana Yesu akamsikia, mlango ukafunguka, kwa sababu endelea kilalamika.
Baramunumya,
Pamoja na kwa milango nayo inafungwa, endelea, milango ipo.
bandanye, imiryango irahari. Wa mupfasoni yarabaye ubutinyanka.
Yule mwanamke alikuwa kwenye hedhi.
Bibiliya itubwira ngo yari arwaye imyaka 12.
Biblia inatuambia kwamba alikuwa ameugua miaka 12, na namna uwezo wake wote aliokuwa nao alikuwa ametumia pesa zake kwa madaktari, waaguzi.
Uburyo bwose yari afise yari yabuhereje ku baganga, abaraguzi, ku bapfumu.
Mwanamke huyo
Yari amaze imyaka 12
alikuwa amemaliza miaka 12 na damu hazikatiki.
amaraso adahagarara. Yaragiye ku bapfumu,
Alikwenda kwa waaguzi, akatoa pesa zake zote na pesa zake zote zikamwishia,
aratanga uburyo bwose afise, uburyo bwose burahera. Ariko yarumva ko Yesu
lakini akasikia Yesu
yinjiye mu gisagara iwabo,
ameingia mjini mwao, akaenda akihitaji kukutana na Yesu, akahitaji kuonana na Yesu ili amwambie shida yake, lakini milango ikawa imefungwa, watu wakawa wengi, hakuweza kuonana na Bwana Yesu.
aragenda yifuza guhura na Yesu, yifuza kubonana na Yesu ngo amubwire ikibazo ciwe, ariko imiryango irugagwa, abantu baba benshi, ntiyaronka abonana na Yesu. Ariko Bibiliya yanjye ivuga ngo aca inyuma, arasohoka buhoro buhoro,
Biblia yangu inasema kwamba akapita nyuma, akaenda taratibu kwa kunyata, kwa kunyata.
buhoro buhoro, ntiyagira n'umwe amubona, nta n'umwe yamubonye.
Hakuna hata mmoja aliyemuona, hakuna aliyemuona.
Bakora ku buyonga,
Akagusa kwenye pindo lake, akasema hivi, kwa sababu milango yote imefungwa na nimezuiliwa, naweza kumuona, ngoja nipite nyuma.
aravuga ati: "Kw'iyi imiryango yose yugaye, ko banzibiye, ndashobora kumubona, reka nicire." Bibiliya itubwira ngo aragenda akora ku buyonga bw'impuzu za Yesu.
Biblia inatuambia kwamba akaenda akagusa kwenye pindo la gusu nguo ya Yesu.
Yesu yumva hari inkomezi ziwe
Yesu akasikia kuna nguvu amepungukiwa, amepungukiwa na nguvu kidogo.
ziragabanutse gato, arabaza abo bari kumwe ati: "Ninde muntu ankozeko?"
Akauliza waliokuwa pamoja naye, nani amenigusa?
Abigishwa baramubwira ati: "Erega mwigisha, abantu bakuzungutse hano ni benshi, abagukorako ni benshi."
Wanafunzi wake wakamwambia, angalia, watu waliokuzunguka ni wengi, wanaokugusa ni wengi.
Yesu aramubwira ati: "Hariho umuntu yankozeko."
Yesu akamwambia hivi, kuna mtu amenigusa.
Bibiliya iravuga ngo agikora kuri izo mpuzu,
Biblia inasema hivi, baada ya kugusa kwenye pindo lake,
ngo amaraso arahagarara,
hapo hapo hedhi zake zikasimama.
aca arakira, aca arakira.
Amen. Na akapona.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Akora ku buyonga bw'impuzu.
Akagusa kwenye pindo lake.
Erega si ko atagomba gukora mu maboko ya Yesu.
Sio kusema kwamba hakuhitaji kumgusa Bwana Yesu, aliyahitaji hayo, alihitaji waonane ana kwa ana, alipenda kumsogelea, lakini ilikuwa haiwezekani.
Yarabigomba. Yaragomba kuhabona n'amaso ku yandi. Yaragomba kumwegera. Ariko abonye bidakunze, aravuga ati: "Reka nikorere na ngaha, nikorere na bene aha."
Akasema hivi, ngoja niguse hata kwenye pindo tu, niguse hata hapa kwenye pindo tu, niguse hapo tu, na swali likapata jibu.
Yikoreraho, ikibazo kiratungana. Haleluya, haleluya!
Amen, amen.
Uriteguye gukora ku buyonga bwa Yesu?
Unahitaji kugusa pindo la Bwana Yesu.
Haleluya!
Amen.
Ninde yiteguye gukora kuri Yesu?
Nani yu tayari kugusa Bwana Yesu?
Haleluya!
Amen.
Abambuzi babiri
Majambazi wawili
hariya mu Njiri
katika Injili takatifu
babambanywa na Yesu
walikuwa wamebambwa pamoja na Bwana Yesu,
bari ku musaraba.
walikuwa kwenye msalaba na ya kwao yalikuwa yamekwisha,
Ibyabo byarangiye, byarangiye, urubanza rwacitse, rwaruhejeje.
yakiwa yamekwisha, kesi imeshaisha,
Babambe, bamba abo bagabo, abo basuma, babashyira ku musaraba.
wabambwe hao wanaume wawili, hao wezi, wakawapigia msalabani.
Ariko umwe muri bo aritora,
Lakini mmoja wao akainuka akasema,
atangura kubwira amajambo y'agakengere Yesu,
akaanza kusema maneno ya kumchokoza Bwana Yesu, akamwambia hivi, kama wewe ni mwana wa Mungu, si ujitoe msalabani, si ujitoe msalabani, nasi utuponye.
aramubwira ngo: "Nimba uri umwana w'Imana, ni wowe kwibambura ukikura ku musaraba, natwe ukadukiza." Uwundi nawe ari hirya
Mwingine naye pembeni kushoto
aca aravuga ati: "Tweho
akasema hivi, sisi
ducira urubanza ruhwanye n'ibyo bibi twakoze,
tumekatiwa kesi sawa na makosa yetu, lakini huyu ni mtakatifu wa Mungu.
ariko uyu we ni uwera w'Imana." Aragereka ko ijambo avuga ati: "Nugera mu bwami bwawe unyibuke."
Akaongeza neno akasema hivi, utakapofika katika paradiso unikumbuke.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ntiyagibagira, aricira uwundi muryango ari ku musaraba, uwundi muryango uraboneka.
Hakusahau, akapasua njia nyingine akiwa msalabani, mlango ukaonekana, milango ilikuwa imefungwa na kesi ilikuwa imeisha.
Imiryango yari yugaye, urubanza rwari rwaciwe, ari ku musaraba, ariko arivugira ijambo ati: "Uranyibuka."
Akiwa msalabani akasema neno hili, unikumbuke.
Yesu nawe aravuga ati: "Urabana nanjye muri paradiso."
Yesu naye akamjibu, utakuwa pamoja nami paradiso.
Haleluya, haleluya!
Amen.
Naho inzira bigaragara ko umenga ziko ziriyugara, cyangwa imiryango umenga iri kwiyugara, haracyari umuryango.
Pamoja njia zikiwa inadhihirika kwamba zimefungwa, milango inajifunga, bado kuna mlango.
Haleluya, haleluya!
Amen, amen.